Naam, saa 1:30 saa za kanda ya Afrika Mashariki, mtazamaji, tutakuwa tunawapeleka moja kwa moja hadi katika studio zetu kule mjini Mombasa, ambapo mwenzetu Fahima Ramadhan yuko ange kutuletea sehemu yetu ya mambo bayana, alafu tutakaporudi baadaye tutakuwa tunajikita kwenye mduara wa Bi Maliwaza ndani ya studio. Naona leo Kamchemenza na Abdalla Mambo wote wamvaa nyekundu nyekundu juu, sijui endapi Arabi. Haya, Fahima, kama uko tayari kule mjini Mombasa, usukani ni wako.
Naam, shukran sana Rashid Mwamkondo kutoka Nairobi. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo. Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024, nikukaribishe kwa mikono mikunjufu katika kipindi cha Mambo Bayana ambapo tunakujia mubashara kupitia runinga yako ya KBC Channel 1, vile vile tukiwa hapa mjini Mombasa ambapo ni mwezi ambao ni wahamasisho wa ugonjwa wa saratani ya matiti. Na hii leo katika Mambo Bayana ninao wageni hapa ambapo ni mtaalamu wa ugonjwa huu wa saratani ya matiti na vile vile ninaye mama hapa ambaye ni shujaa wetu ambaye ameweza kuugua maradhi haya na vile vile kupona maradhi haya. Mimi nitasalia kuwa wako Fahima Ramadhan, usibanduke ulipo mtazamaji, moja kwa moja niweze kuwakaribisha wageni wetu. Shukran sana kwa kuweza kuitikia wito huu na kufika hapa siku ya leo. Labda tu nianze kwa daktari, labda karibu sana katika eneo hili, na labda ujielezee kwa kifupi wewe ni nani na unacheza part gani katika kuhakikisha kwamba maradhi haya yanaweza kutibika.
Asante sana Fahima. Mimi kwa majina naitwa Daktari Abdi Hakim Mohamed. Mimi ni daktari wa upasuaji na sana sana nafanya upasuaji ya mambo ya saratani. Na ugonjwa wa saratani wa matiti ni ugonjwa ambao huwa wanaotibu. Na kama ulivyosema, mwezi huu ni mwezi wa Oktoba, katika Kiingereza tunaita Breast Cancer Awareness Month. Yaani ni ile mwezi ambapo tunahamasisha wamama wote nchi hii kufuatilia mambo ya matiti, kuangalia kwamba wafanyiwe screening, wapimwe, waende kwa daktari ili ugonjwa huu ujulikane kama ukiwa bado uko mdogo au kama uweza katibiwa kama ukiwa bado hujafika mbali.
Naam, shukran sana daktari.
Ndio
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Hamida Abubakar Muhdar na mimi ni mwathiriwa wa saratani ya matiti na sasa niko free kwa miaka 20, alhamdulillah. Na yote mawili nilitolewa na Mwenyezi Mungu akanijalia kunipa umri nikafikisha mpaka hivi leo, na ni madaktari kama Dr. Abdi ndio wanatutizama sasa hivi, twawashukuru sana hata wao. Mimi nimekulia kwa Aga Khan hapa kwa hii group ya support group which awareness group ambao tunafanya hii kazi na tumekuwa tumefanya hii kazi kwa miaka 20. Asante.
Shukran sana mama. Daktari, kuna dhana nyingi ambazo zinanasibishwa na maradhi haya ya saratani ya matiti. Kuna ambao huona labda ni maradhi ambayo yanashika labda mwanamume peke yake, mwanamke peke yake. Wengi hudhani kwamba maradhi haya ni ya wanawake peke yake. Liweke wazi, je, maradhi haya yanashika jinsia gani haswa?
Haswa maradhi ya matiti ya saratani ya matiti yashika wanawake kwa sababu wanawake ndio wanajulikana kama wako na ugonjwa zaidi, lakini kunao pia wanaume ambao katika 100%, katika 1% huwa inapatikana kwenye wanaume. Sio kawaida, lakini sana sana kama huwa tunatibu wanawake kwa sababu wao ndio huwa wakipima kila siku wanahisi kwamba kuna uvimbe, wanahisi kama kuna maumivu, ndio wanakuja kwa hospitali. Ndio.
Kumaanisha tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi huathirika kuliko wanaume.
Ndio.
Lakini mwanamume pia kunao wengine ambao wana
Kunao wengine ambao pia wanapata ugonjwa huu.
Kwako mama ambaye umeweza kuweza kutibika ama kuweza kupona maradhi haya, labda uligunduaje kwamba una maradhi haya ya saratani ya matiti ndio ukaweza kufika pale katika hospitali na kuweza kutibiwa?
Story yangu ni kidogo ndefu, nita squeeze kidogo kwa sababu nilianza maumivu kadhaa wa kadhaa and madaktari then nilikuwa Nairobi, wa madaktari wakawa hawajai identify kabisa. So by the time waliponifanyia matest yale ya agency ndio nikapatikana niko nayo, which was already going to stage 4 on the right hand side. Kwa hiyo It was done immediately, nikakatwa hiyo ni the right hand side, and then the following year nikakatwa the left hand side. So it was a tough journey, lakini twashukuru Mungu ametupa mpaka leo.
Kwako daktari, maradhi haya ya saratani ya matiti ni maradhi gani haswa? Labda ni kitu gani haswa huathirika katika eneo lile, na labda ukimpima mtu najua kwamba huyu ana saratani ya matiti, kitu gani hutokea pale?
Sana sana wanawake huwa wanakuja kwetu kwa madaktari kama wako na uvimbe kwenye titi, kama kuna ile titi ikibadilika rangi, labda wanapata discharge kwenye nipple. Sana sana kama mwanamke akipata damu kwenye ile chuchu, ama akiona kama titi labda imevimba kuliko kwenye titi lingine, ama akipata uvimbe kwenye kwapa. Hivyo ni vitu ambavyo tukiviona sisi kama madaktari huwa tuna wasiwasi kwamba kuwa huu ni saratani.
Naam.
Lakini kitu ambacho lazima tukuwa tunajua kwamba kama 80% ya wanawake ambao wanakuja kwetu ambao wana symptoms sio saratani. Kuna uvimbe ambao vinatokea kwenye matiti sana sana kwa wasichana wadogo ambao sio saratani, na tukifanya uchunguzi zaidi hatupati saratani. Lakini kama walivyosema, ni muhimu kila mtu mwanamke ambaye ana tatizo kama hizi lazima apimwe ili kuhakikisha kwamba hakuna ule ugonjwa wa saratani. Kwa mpaka tufanye uchunguzi zaidi, tunafanya tests ambayo tunaita ultrasound, mammogram, kuna biopsy, kuna test nyingi ambazo tutafanya ili kujua kama ni huo ugonjwa ama sio ugonjwa. Kwa hivyo huwa hatuchukui chanzo kwamba tukiona ule uvimbe kwamba sema basi ni sio cancer. Lazima kila uvimbe ambao tunapata tunaona lazima tuifuatilie, tuhakikishe kwamba hakuna ugonjwa huo.
Na maradhi haya labda daktari, yanaambukizwaje? Ama yanaambukizwa ama mtu anazaliwa nayo ama mtu anakuwa anarithi kutoka kwa familia yake? Labda mtu anapataje maradhi haya?
So hakuna, sio maradhi ya kuambukiza, ni chronic disease, yani ugonjwa ambao waweza tokea wakati wowote katika maisha ya mwanamke, sana sana mwanamke aliyopita hedhi kama kwa miaka 25 kuelekea juu, na inaweza patikana kwenye familia, kama labda katika familia yani kwako, kama kuna anti yako ama kuna nyanya yako ama kuna familia mtu ambaye alikuwa na ugonjwa huu, wewe pia una chanzo ya juu zaidi kuliko mtu ambaye hajapata ugonjwa huu kwenye familia. Lakini haimaanishi kwamba kama mtu amepata ugonjwa huu kwenye familia lazima pia apate, sio lazima. So hivyo tu ndio mpaka sasa hivi utafiti umeonyesha kwamba genetics inaweza play a role katika kupatikana ugonjwa, lakini sio ugonjwa ambao unaweza ambukizwa. Ndio.
Labda nirudi kwako mama. Familia yako ilikuchukulia vipi baada ya kujua kwamba una maradhi haya, na ni kitu ambacho tayari nyumbani kwenu ilikuwa tayari ushaona wenzako wakiwa na maradhi haya, ama ni mwanzo wewe ndio ulikuwa umeanza kuathirika na maradhi haya?
Ala, shukran. Familia yangu alhamdulillah wamenipa support ya hali ya juu sana alhamdulillah, si kupata shida za kuendeleza na matibabu. Na pia kwetu iko saratani ya babangu, nyanyangu, my sister ambaye na follow na mimi, so na auntie zangu wawili. So kwetu iko and tuko yani saa yote mimi nawahimiza, hata mimi nafanya uhamasishaji huko nyumbani kuwaeleza so that wao pia wajikague na mapema au wajitambue na mapema ya cause mimi nilipitia magumu, sitaki na wao wapitie magumu. Naam.
Naam, kwako daktari, kuna ni watu gani wako katika hatari zaidi ya kupata maradhi haya, labda kulingana na umri wa mtu, ama hushika watu wazima pekee ama hushika pia watoto wadogo, ama ni vitu gani hunasibishwa na kupata maradhi haya?
Kunavyo vitu ambavyo tunaita risk factors, yani kuna wanawake ambao wako katika wakiwa na hizo risk factors wako na chanzo zaidi kupata ugonjwa huu. Sana sana kama katika familia kuna mtu ambaye ako na ugonjwa huo, kama mwanamke ambaye hajazaa watoto, kwa sababu ile kupata mtoto, kupata mimba, kupata mtoto ile huwa yazuia kupata ugonjwa huu. Na wanawake ambao wamepata hedhi wakiwa wadogo zaidi, kama kuna wale ambao wanapata ile menstruation ya kwanza inakuwa kama miaka 12, 13, kwa sababu ugonjwa huu unahusiana na hormone ambayo tunaita estrogen. Estrogen ni hormone ambayo kwenye mwili wa mwanamke, na the longer unakuwa exposed to the estrogen katika mwili wako, the higher the chance kwamba utapata ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo hivyo vitu huwa vinachangia, kama mwanamke ambaye hajazaa watoto, mwanamke ambaye amepata hedhi akiwa mdogo zaidi, mwanamke ambaye menopause yachelewa, kwa sababu ile menopause huwa sana sana kwa miaka kama 50, lakini kuna wale ambao Wachelewa kupata menopause. Hivyo ni vitu ambavyo vimeonekana katika utafiti kwamba vinachangia kupata ugonjwa huu.
Naam, kulingana na vile ulivyosema kwamba hormones zinachangia zaidi kupata hayo maradhi. Labda kuna wale dada zetu ama kunao wengine si kupenda kwao wamekuwa labda hawawezi kupata, hawana kizazi. Labda watajikinga vipi ama watachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba wanajikinga na maradhi yale ili wasiweze kuwa kwenye hatari zaidi ya kupata?
Sasa hivi unfortunately hakuna kitu ambacho mtu anaweza fanya ili kujikinga kama hujapata mtoto ama hujapata kizazi, ni kitu ambacho there's nothing you can do ili kuzuia ile ugonjwa. Ni muhimu tu kwamba kama wewe hujapata mtoto, ni muhimu ukuwe unaangaliwa zaidi, ukuwe unaenda kwa daktari zaidi kuliko kawaida, yani sio kuliko mtu wa kawaida ambaye labda ana watoto wengi. Na hizi dawa za hormone contraceptive, za oral contraceptive, kwa zamani tulikuwa tukifikiria kwamba hizo dawa pia kuna zingine ambazo ziko na estrogen, ziko na progesterone, tulikuwa tukifikiria kwamba hizo dawa pia zinachangia, lakini mpaka sasa hivi utafiti uliofanywa haujaonekana kwamba hizo dawa za contraception kwamba hazichangii ugonjwa huu. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kama wewe uko na chanzo zaidi kuliko normal population, ni muhimu kila mwaka ukuwe unapimwa kuangaliwa, especially kama mwezi huu wa Oktoba. Ndio sababu tunafanya uhamasishaji kwamba watu wakuje wafanyiwe scanning, wapimwe, waonekane daktari, na watakana kuwe na makini zaidi kuliko mtu ambaye hana risk factors kama nilivyosema.
Naam, kama ulivyosema tena kwako daktari, kuna vitu ambavyo watu wanadhania kwamba ukitumia kama hizo family planning ambayo umesema ni contraceptive. Kuna wengine wanasema ukilala usiku labda na sidiria ile, watu wanasema pia huchangia zaidi, ama mafuta fulani ukipaka, ama labda watu wengine ukitumia dawa sana utapata saratani, usipende sana kula hizi panadoli nini, vitu kama hivyo. Je, kuna ukweli wowote katika neno hilo?
Mpaka sasa hivi hakuna uchunguzi ambao umebainisha kwamba hivyo vitu vyote kama sidiria ya chuma, kama hivyo dawa fulani fulani, mpaka sasa hivi hakuna uchunguzi ambao umehakikisha kwamba huo unaleta saratani. Saa zingine labda kama mtu ako na vidonda kwenye titi, ile kidonda inaweza badilika baadaye ikawa labda sema kama sidiria imefinya sana, inaweza leta maumivu ambayo inaweza kubadilika kansa, lakini hili ni kama theory. Mpaka sasa hivi hakuna uchunguzi ambao umebainisha kwamba hivyo vitu vinachangia ugonjwa huu. Ndio.
Je, ushajigundua kwamba una maradhi haya ama ushaona zile dalili za maradhi haya ukienda hospitali, ushapatikana na maradhi haya, hatua ya matibabu iko vipi?
Hatua ya kwanza ni kama kufanya kitu ambacho tunaita staging. Unajua maradhi huwa tunataka kujua ni uko katika stage gani, na hivyo ndio wagonjwa wakija kwetu wakishapatikana ugonjwa huu, swali la kwanza wanauliza, daktari, mimi niko stage gani? Kwa hivyo kitu ambacho tunafanya kama madaktari huwa tunapiga picha skani ambazo zinaonyesha ugonjwa uko stage gani, kama kuna stage 1, 2, 3 na 4. Sasa zile stage ndio tunajua kwamba umefika stage, kama umefika stage 4 matibabu yake tofauti, kama uko stage 2 matibabu yake tofauti. Kwa hivyo hile ndio cha kwanza. Ukishafanya ile staging ndio sasa tunaamua ugonjwa huu tutautibu vipi, kama utafanya operation ya kutoa ugonjwa ama utaenda kufanya ile dawa ya chemotherapy. Haya yote yatokana na ile stage ambayo uko na kwenye ugonjwa huu.
Labda kuna yule msikilizaji ama mtazamaji ambaye anatusikiliza pale nyumbani, anataka kujiangalia, labda ajiangalie yeye ana maradhi haya kabla afike hospitalini. Kuna vile ambao kuna hatua ambazo anaweza kuangalia ama kuexamine titi lake. Labda utuoneshe tu daktari, ni vipi mtu anaweza kuexamine ama kuangalia.
Sasa swali muhimu sana kwa sababu hii ni kitu ambacho kila mwanamke anaweza fanya, hata mwanaume nyumbani, sana sana wanawake. Hiki ni kama ni model ambayo tunatumia kwenye kujiangalia. Kama sasa kama hii ni titi, yatakana kila siku, kama asubuhi ukishatoka kwenye kushaoga, kama hujaenda kazini, hujaenda shughuli zako, ukitoka kwenye shawa, chukua kama dakika 2-3 ujipime, kwa sababu hivi ndivyo vimbe vitapatikana. Kwa sababu kuna wanawake ambao wako na ugonjwa huu na hawajui. Wengine wanakuja kwetu kama baada ya miezi 6 tangu ugonjwa uanze. Lakini ukijipima kila siku huwezi kukosa, na ukipatikana kama uko mdogo unatibiwa haraka zaidi. Sasa kama hili ndio titi, takana kama mkono wako useme unaangalia mkono wako wa kushoto, utakana uweke mkono nyuma ya kichwa hivi, alafu ile titi ikuwe exposed kabisa. Sasa ile unakata kama 4 quadrants, yani ile titi ni kama unaiweka hivi line moja alafu line nyingine, alafu pole pole unapima huku, Alafu usitumie vidole hivi kwa sababu hapa hivi sense zake sio nzuri kuliko hapa. Kwa hiyo tumia hizi sehemu hii. Kwa hivyo takana ufanye palpation uone kama kuna uvimbe ambao unahisi.
Naam. Naam.
Unafanya hivi kidogo, unafanya huku, unafanya huku, unafanya huku, alafu pia unaangalia kwenye kwapa. Na hivyo hivyo kwenye sehemu ya kulia. Hii procedure yote yachukua kama dakika, ikipika sana dakika 5. Na ukifanya hivyo kila siku, hata kama ni uvimbe mdogo mno, unaweza ukahisi, alafu ukija hospitalini tutaujua, alafu tutakuja kutibu.
Naam, daktari, umesema kwamba tunaweza kutumia kuangalia uvimbe. Kuangalia uvimbe, labda kuna siku ambazo mwanamke anakuwa na uvimbe tayari kwenye mwili wake. Je, labda asitumie zile siku labda kuangalia kama ameathirika ama vipi, kwa sababu kuna siku ambazo mwanamke tayari ana uvimbe.
Swali muhimu sana. Sasa wakati wa periods, wajua matiti yanabadilika, yanakuwa yanavimba, unapata kwa sababu ile kama nilivyosema hormones kwenye mwili. Na wakati huo si wakati nzuri wa kupima. Ni muhimu uchague siku fulani katika mwezi, kama tuseme baada ya periods za kuisha, upime kila mwezi mmoja, yani huo ndio wakati muhimu zaidi kuliko kupima ile wakati wa periods. Ndio.
Labda nirudi kwako mama, umeweza kupitia hizi hatua katika kupima ama kuhamasisha watu. Utuelezee tu pia labda watu wanafaa kuangalia kitu gani katika titi na pia safari yako ya matibabu ilikuwa vipi?
Okay. Kama daktari alivyoonesha katika titi lenyewe, sijui hapa tuna examples za uvimbe, inaweza kuwa sizes tofauti. So this is a picture of what we can find kwenye titi letu.
Okay. Naam.
Na pia kuna sizes ndogo ndogo toka kwanza mpaka a big lump. Hata inaweza kuwa zaidi ya kubwa kama zaidi ya hii, si ndio daktari? So hizi ni examples tu za nini hii. Mimi nilipitia matibabu yote, chemotherapy na radio, na kama daktari alivyoeleza kila stage ina dawa yake na nguvu zake. So dawa zangu za upande huu zilikuwa nzito zaidi kushinda za upande huu, na nimepitia zote radio na chemo, na si safari rahisi. Those years, miaka 20 na nazungumzia, ilikuwa even tougher, hata daktari anaweza kusema ni kweli, kwa sababu saa hii dawa zimekuwa modified, tuseme like that, kwa sababu nasikia, sijui utafiti ni kweli, kwa sababu side effects zenyewe zimepunguzwa, si kama zamani.
Naam.
Na pia siku hizi kuna oral ninino chemotherapy tablets kumeza.
Naam. Naam.
So those days tulikuwa hatuna. So nimepitia, nashukuru, lakini it was a very hard, tough journey.
Naam.
Na alhamdulillah nilikuwa na my family around me and I got a lot of support. And sikufanyiwa kokote other than hapa hapa kwetu na madaktari wetu. Si Dr. Abdi, lakini nimefanyiwa Nairobi.
Naam.
Yeah.
Labda pale mwanzo ulitaja kwamba uliweza kupoteza matiti yote mawili kwa sababu ya saratani baada ya upasuaji.
Naam. Naam. Naam.
Labda baada ya kupoteza matiti yote mawili ulijisikia vipi, ama kuna unyanyapaa wowote ambao ulipata kutoka kwa jamii ama familia? Labda ugusie kidogo katika hilo.
It's a tough one. Yeah, alhamdulillah. Nimepata support ya a lot of my friends, my family. Ilikuwa ni safari ndefu ngumu, lakini yote ni ya Mwenyezi Mungu kusema la kweli, cause si binadamu sio wenye kutuendesha, kujiendesha sisi wenyewe. Na zaidi nawahamasisha wamama wenzangu wafanye mapema mapema kujitambua. Kama hivi tulivyoonyesha hii exhibit, wajaribu na wao kwa vovote vile, every month after periods wajaribu kujikagua. Early detection saves lives. And cure ya kwanza ni rahisi kama daktari alivyosema, kuliko ikiwa imesambaa na ikaenea kwenye mwili, pahali pengine kwenye mwili. Kwa hivyo instead of mtu a face a lot of problems in her body, early detection is the best way to do.
Alhamdulillah.
Kwako daktari, labda unamshauri vipi labda mtazamaji ambaye ama mtu yoyote ambaye anaona kwamba hawezi pata maradhi haya ama yuko tu nyumbani haoni umuhimu wa kwenda kufanya screening, kuangaliwa, labda unamshauri vipi ndo aweze kumpa motisha?
Ndio sababu tunafanya program kama hizi, kwa sababu kuna ndio huu mwezi umewekwa kando na dunia nzima sasa hivi tunahamasisha watu mambo ya breast cancer, na ni kwa sababu ni kawaida binadamu, kuna watu ambao labda hawaoni kama hawana wasiwasi na hawaoni kama kuna ugonjwa unaweza kupata, wanasema labda mimi siwezi pata ugonjwa huu.
Naam.
Lakini kuna wamama ambao wako nyumbani, sana sana wamama wasichana, tafadhali ukifika ukijiangalia, alafu kila siku jipime kama tulivyoonyesha, ukiona kama kuna uvimbe, kama kuna tatizo ambayo tokea kwenye titi, hata kama ni kama tarashi ndogo, anything ambayo inaweza tokea kwenye titi, tafadhali usije ukafikiria kwamba hichi ni kitu kidogo.
Naam.
Na tumeona wengi ambao wanakaa na ugonjwa huu mwaka mzima, alafu wakija kwetu umefika stage 4. Kwa hivyo kama ukiwa na ugonjwa huu ama ukiona kama una uvimbe ama kitu ambayo sio kawaida kwenye titi, tafadhali nenda hospitali yoyote, hata kama ni clinic iliyoko hapo karibu nyumbani, mtaalamu aangalie, daktari aangalie, ndio aweze kukurifaa kwa madaktari kama sisi ambao sasa tunatibu ugonjwa huu.
Naam.
Ndio.
Labda vyakula vina nafasi gani katika kujikinga kupata maradhi haya, ama baada ya kuwa umeathirika umepona, ama katika ile hatua za kupona, kuna vyakula ambavyo labda vinakuwa vinahitajika ili mtu aweze kupona haraka ama kuweza kukinga maradhi haya?
Swali nzuri sana, kwa sababu hiyo swali huwa tunapata kila siku. Kwa sasa hivi hakuna chakula tunaweza sema kwamba ukila chakula hii ama usikule chakula hii yazuia ugonjwa huu. Ugonjwa haihusiani na mambo ya vyakula. Vitu ambavyo vimeonekana kwenye utafiti ni kama obesity, kama watu ambao wana kilo kubwa zaidi wako na chanzo kubwa zaidi kuliko watu wa kawaida kupata ugonjwa wa saratani, sio titi peke yake, saratani ya colon, saratani ya tumbo. Kwa hivyo hivyo tu ndio kwa sasa hivi imeonekana, lakini hakuna chakula fulani unasema kwamba ukila chakula hii yachangia ugonjwa. Na tukishaanza matibabu, tufanye operation ama ufanye chemotherapy, kuna vyakula ambavyo huwa tuna suggest kama vyakula vya sukari na vitu kama hivyo, uweza kazuia usile, kwa sababu ile kuna theory ya kusema kwamba kansa ya mea kwenye sukari. Kwa hivyo huwa tuna advise wagonjwa wapunguze sukari, lakini mpaka sasa hivi hakuna utafiti ambao umeonyesha direct kwamba lazima uache hizi chakula ama ufanye hivi. Yeah.
Naam, labda daktari, kwako nikuulize tu, kuna watu wengi ambao labda wamepitia maradhi haya na wengine wakaweza kupoteza maisha yao, pengine ni familia ambao labda haijiwezi, labda utamwambiaje yule pale nyumbani ambaye ana maradhi haya na ajui labda zile taratibu za kufuata ambazo zitamsaidia kwa bei rahisi zaidi, maanake inasemekana ni maradhi ambayo kidogo ukitaka kuyatibu lazima uwe una support ama una fedha za kutosha.
Kweli. Sababu haya maradhi, unajua mtu akishapatikana ugonjwa wa cancer, sio ni kama tunaita cancer is a journey. Sio ugonjwa ambao kama mgonjwa wa malaria ama ugonjwa ambao unatibiwa mara moja, mara siku mbili tatu ushapona. Huu ugonjwa ukishapatikana ni ugonjwa ambao unachukua muda, unaweza chukua mpaka mwaka kufanyia matibabu yote, kufanya chemotherapy, radiotherapy. Na kwa hivyo sio ni ugonjwa ambao unfortunately huwa ni gharama yake ni juu, kwa sababu hivi vifaa, hivi dawa, vitu vyote vina gharama. Katika ile mpangilio wa NHIF ilikuwa ikisaidia sana mpaka sasa hivi kwa wagonjwa wengi sana ambao wameweza kufaidika kutoka kwa ile NHIF. Sasa hivi kuna hii mpya ambayo tunaita SHA ambayo sasa hivi imekuja na tunatumaini kwamba ile pia itachangia kusaidia wagonjwa ambao hawajiwezi, kwa sababu kama tunavyojua nchi yetu, nchi ya watu wengi sana hawajiwezi, na ukipata ugonjwa huu hatuwezi taka watu wakae nyumbani waumie peke yao. Lazima serikali iweze kusaidia, na kuna hospitali nyingi za serikali ambazo huwa zinasaidia kwa kutibu ugonjwa huu.
Labda nirudi kwako mama, hatua hii ya kuweza kupona na kuweza kutumia, labda uliweza kubidi ukae bila sehemu hizo mbili ambazo ni muhimu sana kwa mwanamke. Kuna mbinu gani ambaye mwanamke anaweza kutumia labda kuonesha labda kuna watu wengine njiani hajui labda alikatwa sehemu hizo, labda anaweza kutumia kitu gani kuhakikisha kwamba anaregesha ile sehemu hata kama ni ya bandia?
Tunazo zinaitwa prosthesis na ni matiti bandia. Kwa vile mi nimekata yote mawili, yabidi nivae mbili.
Siwezi kuvaa moja, kifua kitaonesha vibaya, lakini hata nikienda bila hakuna mtu atanitambua, ni mpaka mimi mwenyewe nijitambulishe kama niko na sehemu fulani sina. Lakini mwanamke hakosi mbinu zozote za kufanya, na pia wataalamu wakatuletea sidiria hizi za kuvalisha hili titi, na titi lenyewe ni kama hili lile lingine ndio titi lenyewe ndio hili.
Naam.
Tuna iko sehemu kwenye hii bra ya ni pocket yake, tunaivalisha hapa ndani so that linakaa hivyo.
Naam.
So hata nikivaa huwezi kujua kama niko na titi bandia ama vipi. So these are called prostheses ambao tunazipata kutoka nje. Sasa hivi nimemalizia, sina hata moja, lakini twatarajia kupata zingine.
Naam.
So kitu kama hichi kina boost mwanamke ambaye amelose part yake na ya uke, hajisikii kama ako na kasoro. Yani twashukuru sana. Na pia lazima tujitizame katika diet, ni twajua vizuri ni gani na vibaya ni gani. Of course wanawake wengine wanatumia miradi ya uradi wa kama ya sigara and miraa, pombe, and those are the things which we say taratibu. Maybe weekend mtu anaweza, I don't know, lakini kwa mimi sikuwa natumia na sijatumia na sijawahi kutumia hizo vitu.
Naam.
So nimefanya juhudi zote kufuata daktari anavyotuambia, na nikigonjeka saa hii nagonjeka kwa ugonjwa mwingine wowote, lakini nimekuwa journey yangu nimekuwa nikijitizama sana sana. I eat well and wazungu wakwambia you eat, you are what you eat.
Naam. Okay.
And at the same time what is important is live healthy rather than being rich. Yeah? So mi nilikuwa najitizama sana kwa masuala ya diet.
Naam, mama, mwisho kwako, labda unamwambiaje yule mtazamaji ambaye amekata tamaa ama mgonjwa pale hospitali ambaye amekata tamaa kabisa kupona maradhi haya, labda umpe neno tu la kumpa moyo.
Yeah. Ikiwa mimi Hamida nimefika hapa na najua ni Mungu ambaye amenifikisha hapa, si mimi. Usivunjike moyo kabisa. Na ikiwa uko karibu na mimi Mombasa, anywhere along the coastline, umekuja kutoka bara, welcome to my place. Tutazidi kuzungumza vote unavyoniambia. Kama swali umenipa silijui, namrudishia daktari. Daktari atanipa majibu na mimi nitamjibu, lakini najaribu zaidi kumteremsha chini vile nimepitia. When mtu anasikia vile nimepitia mambo mengi, lakini akisikia ile story anakuja chini, roho yake inapumzika.
Naam, naam. Naam.
And that is how we keep, tunamshikilia hivyo.
Naam, labda kwako tena daktari, tukiweza kumalizia malizia, labda una wito gani kwa serikali kuhakikisha kwamba hawa wagonjwa wa saratani wanaweza labda kusaidiwa hapa nchini ama kuweza kutibika, na labda we mwenyewe unapatikanaje? Kuna mtazamaji ama kuna mtu pale nyumbani ambaye labda ana maradhi haya lakini hana ile uaminifu kwamba naweza kwenda mahali nikatibiwa nikapona, labda neno moja katika hiyo.
Ndio, katika upande wa serikali, kama ulivyosema, serikali kuna program nyingi ambazo imeweza kutengeneza za kutibu ugonjwa huu wa saratani, kuanzia prevention mpaka matibabu. Na muhimu sana ni prevention, yani ile early detection, kufanya zile screening program, wanawake ambao wako kwenye risk ya juu zaidi wafanyiwe wapigwe picha ile mammogram, waende kwa daktari, hata kama ni daktari ambaye ni clinical officer ama junior doctor, at least apimwe au ionekane kama kuna chanzo kwamba anaweza kuwa na ugonjwa huu. Na serikali imefanya kazi nyingi, kuna comprehensive cancer centers ambazo zimefunguliwa, kama hapa Mombasa kuna hii Coast General Hospital ambayo ni comprehensive cancer center, iko na kila kitu, na wagonjwa ambao wako na chanzo cha ugonjwa huu wengi sana wanatibiwa pale. Na mimi pia niko kule Coast General, Na niko hapa pia hospitali ya Aga Khan, na kama kuna mgonjwa yoyote ambaye angependa kuja kutuona sisi hospitali tuko kila siku, na waweza kupiga simu ukapata appointment ukatuona sisi wenyewe kama madaktari. Tuko na timu kubwa hapa pia ya oncologist, medical oncologist, kuna gynecologic oncologist, mimi ni surgical oncologist. Yani ni timu ambayo tunakuwa tunaketi pamoja alafu tunatibu ugonjwa huu. Kwa hivyo utaalamu unapatikana, sio lazima mtu asafiri nchi ya nje. Kila kitu ambayo kutibu ugonjwa huu sasa hivi Kenya yapatikana nchi hii.
Naam.
Ndio.
Shukran sana, shukran sana kwa kuweza kufika mahali hapa na kuweza kuelimisha watazamaji kuhusiana na maradhi haya na kuelimisha jamii kwa ujumla kuhusiana na maradhi haya. Kwa kweli ni maradhi ambayo yanahitaji hamasisho. Na mtazamaji, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hivi sasa tumefikia kikomo cha kipindi hiki cha Mambo Bayana, ambapo sasa hivi tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirudi tutakuwa tunaendelea kutazama Maliwazo, ambapo tunaye Rashid Abdalla na Nancy Onyanja katika studio zetu za Nairobi. Mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo wasaa kama huu. Mimi nitasalia kuwa Fahima Ramadhan. Tutachukua mapumziko mafupi, lakini usibanduke ulipo mtazamaji.